Nimekunywa mpaka nimeelewa kwamba nimekunywa, na wale watu walikuwa wameweka kinywaji mpaka kumbe imeisha. Huku mbali kule mbali, sasa sijui inakuweje hapo, maana hii mambo hapa sasa hivi imekuwa ni nyingine. Kitu kimefikia utamu wake ndio kinaishia. Sasa hii ni matatizo sasa. Mama muuza naye yuko mbali sana, yani kiasi kwamba siwezi nikaonana naye. Sasa sijui hapa ninakwendeje mpaka nyumbani, maana yake hata watu walisema uwizi mkubwa ndani ya nyumba ni kuibiwa vitu vyote, lakini uwizi utakaosikitisha zaidi ile gongo kwamba wakiwa wameiacha pale ndani ndio kinakuwa sahihi kabisa, maana kiburudisho cha usingizi vitu si vitatafutwa. Jamaa anasema kaibiwa, huzuni gani anayo wakati chupa ya gongo iko ndani pale? Yuzi shemeji yule au ndugu yake au sio yeye? No, afu amependeza kwa maana sijawaona siku nyingi hao, ndio mwenyewe, ila wamebadilika kweli kweli. Shemeji, habari ya siku mingi.
Salama shemeji yangu.
Yaani nimewakumbuka mpaka nimewakumbukia,
Shemeji, hata sisi tumekukumbuka sana sana.
ila ninachosikitika ni kitu kimoja, sijamuona TX muda mrefu sana.
Yaani shemeji yangu,
TX yuko wapi?
yaani mume wangu amebadilika.
Amekuweje sasa?
Mume wangu amemfuata Yesu, mume wangu ameokoka.
Amebadilika. Sasa hii ndo ameharibu utaratibu wa kimaisha duniani.
Hapana, hapana.
Mtu utaokoka ukiwa duniani au unaokoka ukiwa mbinguni?
Yaani hapana shemeji yangu. Unajua shemeji yangu hivi kweli ni laana kwa kweli.
Na wakati ni starehe.
Hiyo sio starehe shemeji yangu, ona hata viatu hujavaa kwa kweli. Kweli.
Hili swala la viatu ni ishu ndogo tu, kwa sababu mambo ya viatu ni yule mama muuza yule, atakuwa ni yule mama muuza yule. Wakati naondoka nilizungumza naye kwamba nakuja sasa hivi.
Aya, ona sasa.
Lazima ndavifuata kesho. Na lakini kokeje akiwa duniani? Duniani huku na tafsiri ya wokovu maana yake ni hivi: mtu anapokufa yule tayari, kwanza kifo definition yake ni mwisho wa matendo ya uhai, na maana yule ndio ameokoka sasa na shida za dunia.
Hapana shemeji yangu, kwa kweli ukiongea hivyo unakosea. Kipindi hiki ndio inatakiwa mtu ubadilike, uokoke, umfuate Yesu. Badilika shemeji yangu.
Sasa niwe kinyonga, nibadilikeje sasa wakati watu wanasema unatakiwa ubadilike kwenda na wakati wa nchi inavyoenda kidogo.
Hamna shemeji yangu. Uli na wewe ubadilike kama rafiki yako.
Mwambie TX aachane na huo upuuzi, maana huo ni upuuzi.
Hapana shemeji yangu.
Mweleze kabisa TX kwamba huo ni ujinga.
Hapana. Nakushauri ubadilike shemeji yangu.
Huwezi ukaokoka ukawa duniani ukawa umeokoka. Unaokokeje ukiwa duniani eh? TX atakuwa naye amepungukiwa akili. Mwambie jana tulimsubiri sana pale, na jamaa alikuwa ametandaza ofa pale, sio mchezo yani, na nilikuwa nimepiga mambo. Wewe nenda zako, miguu kama miti ya genge, huwezi kanieleza habari ya wokovu. Wokovu wa kupeleka wapi? Wakati hapa sasa hivi watu wanajichana, mambo yanaenda vizuri, wewe unaleta mambo ya uokovu. Uokovu babake nani? Hakuna cha ulokole wala ndugu yake ulokole. Mimi ngoja nikapumzike nyumbani kwanza sasa hivi. Naona huyo shemeji naye ananieleza habari zisizoeleweka.